Chris, si uongee na nguvu. Chris, hakuna kitu utasema?
Mama, unataka niseme nini?
Hakuna kitu ya maana unaweza niambia kuhusu jambo ambalo liko hapa kubwa? Chris, umenyamaza tu, umekimya. It's like there is nothing that is going on, you girl.
Na ujue hizo miaka 3 nimekuacha nazo ni enough za kufanya uniheshimu.
You know how you have broken my heart.
Mom, honestly, what do you want me to say?
Chris, ulijua uko na mimba lini? Oh, when did exactly date and day? Ulijua lini? Kwa sababu Chris, unajua sasa mimi nashangaa, how will I go to the chama? Wamama waki nitawaambia nini? Mimi hata si ati ninasikia vibaya. Sisikii vibaya. Sisikii vibaya.
Mom, si ati nimekuaibisha. I'm a grown up, I have a job, I am responsible and I wanted this child.
So unaona bado wanakubofya Chris, unaona bado wanakubofya nani?
Ni baba yake na alisema nataka kuja kukuona.
Eh! Eh! After amenivunjia mbuzi yangu mguu anataka kuniona. Hata hawezi ogopa, hawezi niogopa, hawezi. Na niliwaambia hii Gen Z haiogopi, inaogopa tu uji moto na polisi. Hata polisi hawaogopi.
Lakini mom, si tutafuata tradition.
Hawaogopi kitu, hawaogopi kitu.
Si mtamuita na kina Nkongoge watamfine na tutafanya hizo vitu zote.
So ulijua kuna fine, ndio maana hata hukunia. Si ungeniambia that day, that specific day ungeniambia. Ama unaonaje? Okay, si ati sijafurahia. Unajua hata nikiwa huko kwa bafu ninajipata nina dance kwa sababu nitaitwa chocho. But surely Chris, haungeniambia kitu? Kwani are we not friends?
Mom, no overreact.
Okay, pole kwa kuoverreact.
Na ungeni judge.
Ni oi, Chris, mimi nishawahi kujudge. Hata ile time uliniambia unataka kuhama, si nilikuwa okay, nilisema huwezi hama. Lakini si ulikuwa umeniambia hata ukitaka kuhama, si ni kama nilikuwa nishakubali utahama girl.
Ni kama.
Ama hiyo sio gentle parenting?
But sasa mom, what do you want me to do honestly? Me, I'm ready to embrace motherhood and I've been raised by the best mother. So tutakuwa tu sawa, mom.
Sijasema hatutakuwa sawa kwa sababu hata Unajua nataka kukuelewa.
Na sasa ni nini? Ni nini hauelewi, mom? Clinic nishaanza kuenda.
Ushachukua hadi ka kitabu?
Eh.
Walisemaje the baby is good?
Everything is good. Everything is
So how have you planned yourself financially?
Mom, so you know at least I have a job.
Yeah, at least unaanigi 250,000. So how much money will I be get?
Mom, sasa that's what it is important.
Nitakuwa napata gapi hapo ya chama? Ai, nitakuwa napata ya chama kitu?
By the way, mom, kama unajifikiria tu kawaida.
Hapana, hapana, si hivyo girl. Okay.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Okay, nataka ku understand from. Unajua sasa sahi hapa hutakuwa co-parent. You're now a parent. Congratulations, my girl. You know, you will now understand how the head runs. Now you know, you will be understanding why I am always shouting. Utakuwa unaelewa kwa nini kichwa inaniumaka 24/7. Welcome to motherhood, girl.
Ni juu yako katoto kako kangothi gakware.
Na usiniitie Michael last born hivyo. Unajua sasa ni I am in for a good ride kwa sababu sasa co-parenting is totally upon me to know how the girl will not ban me and my grandkid here in this house. Ama mnapanga, ama baba mtoto ako na mpango gani? Mnataka kwenda?
Usiende akikirisi, usiniwache ubaki huko akina mimi.
Mom, aki bado ni too soon kwanza kudecide vitu, usinipe pressure sahi, please.
Mimi hata si,
Unaona hata nimepick hobby, I'm just trying to relax my mind.
na kwa nini sasa kwani mtoto sasa amekwambia hii ndio hobby anataka akiwa kwa tumbo surely? Si ungoje afike ndio hata muweze kukala na yeye. Unamwonyesha this color yellow, this one is color green, this one is color white. Sasa wake aje ako kimenya ate ndureke akinye. Oh, tumesema gentle parenting. Ai, mdomo yangu. Okay, Chris, so unatakaje? Okay, tell me what do you expect from me as a mother? Nishashtuka ni, sasa nitajua venye nitabia akina wa Grace na akina wa Feridi na huko nitajua
Sasa unawaambia nini? Wanajalisha nini, mom? Do you care about what other people say?
hata sikei mimi nakaa ninakea. Oh, hiyo unajua hiyo ni maisha yao. Na nani hana kwao na nani hana watoto wake? Kila mtu afuge farasi yake na ndovu mahali anataka. Yangu nishaifuga kwangu na ashapata mtoto, ashaniletea my grandkid and I am happy na I have it to live with it like that. Like kila mtu na mtu asijaribu kutupatia advice. Unaona mtu akijaribu kukupatia advice, mwambie, "Tell that advice to my mother." Na uwakumbushage I am Hitler. Very bad, extremely bad regime. Najua kama ulikuwa umeogopa ati nitakucharaza kwa sababu ati uko na mimba. Imagine siwezi kuwa ninakukasirikia. Unajua hii you are an adult.
Kwa nini?
Si uko na passport na si uko na yellow fever na si uko na hadi hii kitu inaitwa cha ama ni nini? Si uko na kila kitu gani na uko na kazi na miaka ndio hizo ishishapita. Kwani sasa nikasirike? Okay, si ati ningeulizwa mimi ningetaka utolewe hapa na harusi, lakini si ishafanyika sasa, tutafanya nini? Si tutaelaya. So what do you expect from me as a mother?
You first of all stop shouting.
Mimi huwa nina shout? Okay, unataka nikuwe na kuongelesha, so nisikuwe na shout. Ehe.
Aki mom, sahi sijisikii kuongea vitu mingi sana. Let's talk later.
Ni kama kameanza kunichukia.